Kamwene Tanzania, kamwene Afrika Mashariki na Kati, kamwene Dar es Salaam, kamwene Benjamin Mkapa. Karibu katika dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans. Matarajio yakiwa ni makubwa kwa timu zote mbili kulingana na aina ya vikosi vyote viwili, namna ambavyo vimekuwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi ya NBC Premier League pamoja na michuano ya kimataifa. Mimi ni Yusufu Junior the Wonder Kid from Tanzania, nitakayekuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa TFF Radio. Haya, mwamuzi wakati ni Emmanuel Mwandembwa, official ni Ramadhani Kayoko na anapuliza kipenga kuashiria kwa mechi kwanza. Wanaanza sasa Young Africans. Pacome Zouzoua acheza na Chama Clatous Triple C Mwamba Lusaka. Chama baba mzazi Chama cheza na Shalda Kiboka. Boka hajaamua Boka. Boka kwake Maxi Mpia, Maxi Mpia tena, Maxi Mpia Nzengeli, Maxi Mpia, Maxi Mpia ni mwiba kwa Simba. Maxi Mpia atafanya nini? Oh, Maxi Mpia anapoteza mali sasa kwa Dibla Fernandez Mavambo, mwite Debola. Cheza na Jean Charles wa wanajibu mashambulizi Simba. Watafanya nini Simba? Simba anaondoka na mali sasa. Jean Charles wa cheza na Kibu Denis Prosper, Kibu kwake Jean Charles wa tena. Awa cheza na Dibla Fernandez Mavambo. Anaweka uzuri kule kwa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein ataweka ndani kule. Mohamed Hussein Ateba kosa bao la wazi. Christian Leonel Ateba, ilikuwa ni nafasi ya Simba kuandika bao isivyo bahati. Jigidi la screen protector anasimama imara. Haya, wanajibu mashambulizi sasa Young Africans. Anacheza pasi ndefu kumtafuta Shalda Kiboka. Boka anaondoka na mali kwake Maxi Mpia Nzengeli. Cheza na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua Zetani wa Ivory Coast anacheza na Chama Triple C Mwamba Lusaka, mzee wa Local Man to Fent anaamua, bado hajaamua. Chama weka ndani kule Chama. Chama Clatous namna gani? Chama Clatous anapoteza nafasi ya wazi. Haya, Dibla Fernandez Mavambo anapiga kwenye nafasi, afu space anashambulia Jean Charles Ahoua. Ahoua anaondoka na mali Ahoua, weka ndani kule Ateba. Wow!